Ni yapi haya heto kigane ngotebiriga ni igoro ya mang'ana na gusana nyongo sumachara torenge ichinchera hagare hagare chagwikengera eng'ane no kumahande ng'ane no tinchiyahe mambo na unyanyasaji msikilizaji handwa kama omokungu, omogaka, omomura, omoiseke, omona kahara mang'ana na maru na nigo mwancho mtegeri ndanyore nkogasoma cha torenge nkena lero. Kwa ni kwamba nitakuwa nikiwakaribisha moja kwa moja, nitakuwa nikiwakaribisha msikilizaji abageni bane banonera bomonsa studio nkiona lero na niga baadaye baadaye nanyo kwamba barengia mulina gabo baada ya mulina gabo nanyo gotanga torenge semi yurusiko runo lolero.
Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu, oh, oh, lulu, oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani.
Aya, karibuni sana, karibuni sana wageni wetu, karibuni sana ndani ya Pure Africa Radio, mjisikie huru. Mtakuwa mkianza kwa majina na vitengo ambavyo mnasimamia. Nianze na hapa rafiki yangu.
Asanti.
Mhm.
Kwa majina ni William Makambi Mwita, natoka Kuria West Social Accountability Network ambayo ni kitengo kilicho chini ya World Vision, specifically inaitwa CVA.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So tukiendelea tutajua nini maana ya CVA na vitu ambavyo tunavyovifanya.
Alright.
Asante.
Asante sana, karibu sana ndugu yangu.
Kwa majina naitwa James Mwita kutokea Ntimaru Sub County.
Mhm. Mm.
Mimi ni mwenyekiti wa shirika linaitwa Ntimaru Social Accountability Network.
Okay.
Asante.
Asante sana dadangu.
Asante kwa majina, naitwa Rita Mokami, ni kijana kutoka Kuria East Social Accountability Network.
Mm. Asante sana dadangu hapa.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Magabe.
Mm.
Kama wenzangu walivyosema, sisi ni wa kutoka Social Accountability na mimi natoka kwa Social Accountability ya Mabera na mimi pia ni mwenyekiti.
Mhm. Alright, asanteni sana. Karibuni sana tena sana ndani ya Pure Africa Radio. Wale ambao ni mara yenu ya kwanza kabisa kuingia hapa, kama William hapa, naona William ni mgeni, James na Rita. Na pia Elizabeth Magabe pia yeye ni mgeni. Lakini yeye ni mwenyeji, lakini si vile ni mgeni pia. Okay, karibuni sana, mjisikie uhuru. Naona mwapendeza jamani, mwanukia nukia vizuri kabisa.
Asante.
Naona nyuso za meta meta. Karibuni sana ndani ya Pure Africa Radio. Na moja kwa moja tukiwa tukienda katika mada yetu ya siku ya leo, tukiwa mwacho mutege nyongo tebiriga roniri komore World Vision, roniri komore World Vision na nyonelero monse ye radio ntangati ijumo kure Pure Africa Radio nanyo kusuma chabarengia mangana maru kimo kimoi iguru ya mangana eno gusi baadhi ebinto binoisiro mae hando omokungu arakorwa omogaka omomura omwiseke gose tande omona kahara binokomaiga hii nayo ni unyanyasaji. Kwa hivyo ni kwamba msikilizaji, nanyo kusuma toringi umuhimu wa kujitokeza kupinga unyanyasaji na kuelewa njia za rufaa. Labda moja kwa moja ningependa niweze kuuliza kwamba ni nini haswa, ama kuna yule msikilizaji angependa aweze kujua kwamba nini maana ya unyanyasaji. Karibu sana Elizabeth.
Unyanyasaji ama gender based violence ni Ni kitu kimoja ambacho tunajaribu kuangamiza sisi kama CVA, na mara nyingi hujitokeza wakati ule ambapo unapata mtoto mwanaume ama mwanamke anapitia dhuluma fulani ambayo inamsumbua kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Mhm.
Inaweza kuwa dhuluma emotional violence, inaweza kuwa physical ama ya kwa natumia Kiingereza pia physical, na inaweza kuwa pia sexual.
Mhm. Ni sawa tu. Mhm.
Na sisi kama wenye tumetumwa na World Vision hasa huwa tunaongelelea unyanyasaji wa watoto, lakini pia hatuachii hapo, tunaongelelea kuhusu unyanyasaji wa wanaume, wanawake na watu wote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sana sana hapa kwetu amangambiga waitokuri hano mang'ana gayo bunyanyasaji mburingi iguru sana.
Ehe. Mhm.
Hata tukiangalia Migori County sisi ndio tunaongoza.
Mhm.
Kuria sisi ndio tunaongoza kwa kunyanyasa wanawake, kwa kunyanyasa watoto sana sana.
Mhm.
Na pia siwezi sema wanaume hawanyanyaswi, wananyanyaswa, na tutarudi hapo.
Mhm. Mhm.
So unyanyasaji ni dhuluma yoyote ambayo inamwangukia either mtoto, mzee ama mama.
Mhm. Mhm. Mtu yeyote yule.
Yeah.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu akifanyiwa unahisi kana kwamba huyu ananyanyaswa, sivyo?
Yeah.
Na ukijaribu kuangalia Elizabeth Mugabe, umeweza kuelezea vizuri kabisa kuhusu njia ama maana ya unyanyasaji haswa ni nini, na vile vile na aina zipi za unyanyasaji zinashuhudiwa mara nyingi katika jamii yetu, zile ambazo unaweza ukaelezea.
Yes. Yes. Kwa jamii yetu naweza sema yenye inaongoza kabisa ni physical violence ama unyanyasaji wa kimwili, naweza sema hivyo.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Alafu pia kuna unyanyasaji wa emotional violence ambayo ni unyanyasaji wa kiakili.
Mhm.
Acha nifafanue hapa.
Mhm.
Emotional violence ama unyanyasaji wa kiakili ni pale ambapo unapata mtu anapitia matusi, anapitia anadhihakiwa, anapitia stress.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata mtoto umeanza tu kumtusi, wewe ni sura mbaya kama baba yako, ama wewe ni umribu kama nyakwenyu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Anaendelea kujenga hiyo kitu kwa akili, anasema okay, mimi sitawahi kuwa mtu, I'll never be an important person kwa sababu already nimeshaambiwa mimi ni mribu, mimi ni sura mbaya.
Takogota kende sukuru.
Takokote kendi sukuri. Sasa ama into you his stress.
Mhm.
Sasa hiyo ndio ina affect kabisa.
Ehe.
Na ya kimwili unaonaga ile yenye labda mtu anapigwa ama anachomwa ama anafanyiwa kitu yote yenye ina instill pain ama inaleta maumivu kwa mwili wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya mwisho sana yenye kwa hapa kwetu ni hiyo sexual violence.
Ehe.
Sexual violence momanyire ngosara bare abantu abaruti bamanyirige yo ni violence ino igokorekana kwa mwana oigesekehe, kwa sababu anakuwaga amepitia dhuluma ya sexual violence.
Mhm. Ehe. Mhm.
Na pia kuna ile yenye mtoto mdogo labda amedefailiwa, hii kwa Kiswahili ni aje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu mzima amebakwa, ama ameshikwa shikwa sehemu za siri.
Mhm. Mhm.
Ama unatembea tu unapata mtu anakuguza makalio ama matiti, ama mwanaume anashikwa sehemu zake za, hiyo ni sexual violence na watu wengi hawajui.
Mhm. Mhm. Huko ni kunyanyaswa. Mtu unatembea, for example, hii yenye majenzi wanaita mafurumbanya.
Exactly.
Ukiguza ni unyanyasaji.
Wanasema eti inaitwa kuspank.
Asanteni sana.
Hiyo kuspank, mtu mwenye anafaa kufanyia hivyo ni mwenye labda mna mahusiano na yeye au labda ni mtu ambao mmeoana.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ukitembea hapo njiani mtu akuspank mafurumbanya, hapo amekuviolate
Ehe. Mhm. Na tuseme unataka kumchukulia hatua, anaweza akachukuliwa nini hatua?
vizuri sana.
Mhm.
Ukienda uripoti na kama labda uko na evidence, huyo mtu anaweza fungwa miezi 6 kuendelea.
Ehe. Mhm. We? Kwa hivyo mwili wa mtu uchungwe sana. Ah, okay.
Na pia kuongezea ambacho Liz ameongelea, amefafanua zile mifumo ama baadhi ya violence ambazo tunaona huku kwetu.
Mhm. Mhm.
Na moja yenye huwa Tuna assume sana ni kitu moja inaitwa neglect.
Mhm.
Neglect ni kwa watoto.
Mm.
Wale watoto ambao for example wazazi hawawalipii school fees, hawa provide zile basic needs zenye watoto wanahitaji. Hiyo ni a form of violence yenye iko hapa Kuria sana, na huwa tuna assume tu ni kama sana sana kwa watoto vijana, tuna assume ni kama hao vijana watajitafutia, wao wako na nguvu ya kujitafutia, lakini hiyo ni a form of violence.
Mhm. Mm. Ehe. Mhm.
Na huyu mtu akikuwa mkubwa ama akikuwa mzima, zile tabia ambazo ataonesha huko mbele ni zinatokana tu na vile alilelewa akiwa mtoto.
Mhm. Ehe. Mhm. Okay.
Yeah.
Asante sana. Labda kwenda kwa ndugu yangu James, mwenyekiti, ni dalili zipi zinaweza kuonyesha kwamba mtu anapitia unyanyasaji ndugu yangu?
Dalili ambazo zinaweza onyesha, unaweza pata mtu kama mwenye amepitia unyanyasaji, saa zingine anataka kukua mwenyewe, anakuwa loner, anakaa kando kwa kona na ako na stress.
Mhm. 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 Mhm.
Saa zingine unaweza muongelesha, unapata amenyamaza.
Mhm. Ehe.
So unafaa unafika karibu huyo mtu, unataka ili umsaidie, unamuongelesha na unaweza kujua ni nini shida ako nayo.
Mhm. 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 Mhm.
Saa zingine pia kama ni mtoto, anakuwa akienda hata shuleni hawezi concentrate kwa darasa, na unapata kwa njia hiyo huwa amenyanyaswa labda kutoka nyumbani na mzazi, na hata homework saa zingine akipatiwa hakuja afanya kwa sababu ako na stress.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Anapenda hata kulala kwa mara mingi.
Mhm.
Huyo ni mtu ambaye amepitia unyanyasaji.
Unyanyasaji. Alright, unakuta mtoto anatembea amejikunyata hapo. Mhm.
Hataki kuongea.
Ehe.
Na pia kuongezea hapo, unajua tumezoea sana kwamba gender based violence ama hii unyanyasaji ni kitu ambacho tunaweza ona.
Mhm. Mhm.
So wewe usipoona mtu amekatwa ama ako na alama za kupigwa, unadhania hajapitia unyanyasaji.
Mhm.
Lakini vile Liz alikuwa ameongelea emotional violence, ile unyanyasaji ya kihisia, hizo dalili ndio zitaonekana vile James anatuambia.
Mhm.
Mtu anataka tu kukaa mwenyewe, mtu akiona kama mtoto hata akiona mtu mzima anamuogopa, hizo ni dalili.
Mhm. Alright.
Yes, na pia naweza malizia hapo kwamba Timas, unaweza pata kwa mfano kuna yule mtoto ameona baba na mama wanapigana huko nyumbani.
Ehe. Mhm. Ehe. Mhm.
So ukijaribu kumwangalia sana sana, hata vitu anafanya, unashangaa anabeba hata panga, anasema nitakukata.
Mm. Mhm. Ehe.
Unaona, so ina grow hivyo. So unaambiwa kwamba psychologically kile mtu uliona baba yako ama mama yako akifanyia huko nyumbani, exactly wakati unakuwa mzee ama mama, lazima utafanyia bibi yako ama bwana yako.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
So inamuaffect mpaka wakati anakuja kuzeeka.
Ehe. Mhm.
Yes.
So Timas, acha niongezee.
Mm. Yes. Yes.
Unajua huwa sisi I'm sure tutakuwa wazazi ama wengine tushakuwa wazazi.
Eh.
Unajua kuna time yenye labda uko na mtoto kwa nyumba, huyo mtoto hakuwa anakojoa kitandani, hakuwa anakojoa kabisa, alafu unapata tu all of a sudden mtoto ameanza kukojoa.
Mhm. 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 Ehe.
We unaanza kumchapa, unasema wewe umefanana nani, mbona huku unakojoa kitandani? Unaanza hadi time unamtoa nje ama unamzuia kukunywa maji ama anything fluid.
Hata ehe.
Lakini health wise inamaanisha huyo mtoto kuna violence anapitia.
Mhm. Mhm.
Maybe anapitia emotional ama physical ama sexual, especially ameshindwa sasa maybe kuambia watu. Unajua huwa wanaogopa sana, wanaona huyo atanijudge, ama labda mtu alifika huko akamrape ama akamshikashika sehemu za siri, alafu akamthreaten akamwambia ukijaribu kusema naua wazazi wako ama nakuua wewe.
Mhm. Ehe. Mhm. Mm. Nitakuua.
Sasa anaogopa hiyo uoga, hiyo uoga inafanya mpaka anaanza kukojoa kitandani.
Mhm. Mhm.
Na I'm very sure kuna mzazi labda ananisikiza, mtoto wake ameipitia hiyo, labda yeye akaendelea kumwongezea uchungu.
Mhm. Ehe. Mhm. Kwa hivyo Liza, unajaribu kumaanisha kwamba ukipata labda mtoto hakuwa anakojoa kitandani, alafu imetokea kighafla ameanza kukojoa kitandani, kuna changamoto fulani hapo ambayo ameipitia.
Yes. Yes. Yeah, kuna violence anapitia.
Kwa hivyo kama mzazi, ehe.
Unafaa umufike karibu, umuulize, usimjudge. Unafika tu karibu, ukiona kama hataki kukuambia, unafaa sasa umjulishe labda rafiki yake ama mtu ambaye anaelewana na yeye, ajaribu kumdadisi kidogo, ajue shida ni gani, asaidiwe.
Mhm. Mm. Ehe. Mhm. Asante sana, nafikiri wazazi wetu wanasikia na nafikiri wazazi wetu wanasikia.
Kasi nomugwikara kugambika ichahe ni abakungu abana baikorara, ichahe ni abantu bakuru, ichahe ni ise wenyu igotanya nora igusinyora bole orimuka kuhora omona emete ngokanyani nge wigure tamuhika hange akoreke agoteberiga nyanyike akwetera hande. Na labda ni madhara gani yanaweza kutokea pale mtu anapokaa kimya kuhusu unyanyasaji? Unapata mtu ananyanyasika lakini amenyamaza tu, haongei. Ni madhara yapi haya ambayo yanaweza yakamkumba?
Okay, ya kwanza kabisa ambayo tuna experience kama saa hii ni suicidal cases, yaani watu kujinyonga bila kusema chochote.
Mhm. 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 Mhm.
Baada ya hapo unapata mtu ameandika barua kwamba kitu fulani na fulani ambacho ndicho kilisababisha nikajinyonga.
Ehe.
Ama mtu anatoka tu nyumbani bila kuambia mtu.
Mhm.
Ama mtoto unashangaa ametoka tu asire. Kama sasa unapata cases mingi za watoto kupotea zimekuwa nyingi sana.
Mhm. Mhm.
Na pia unapata kwa mfano anakuwa in isolation, hata anaweza anza kuwa hata kichaa. Anaanza kutembea anajiongelesha peke yake.
Mhm. Mhm.
So unaanza kusema kana mwana noni mwatuvire, aho muiboyi korama.
Mhm. Ehe.
So hiyo itamuaffect na pia tutaendelea kulose watoto wetu ama very young generations, ambapo unapata mtu mlikuwa vizuri usiku lakini uleiwiga ndikuwa ni watore na wahano bene rero bene lakini ageye.
Mhm. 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 Ehe.
Yes.
Alright, kwa hivyo Gayungo, baadhi ya madhara. Naona James ndugu yangu nataka kuongezea.
Madhara ingine yenye tunaweza pata ni kwa mfano mtoto wa kike, sasa hapo ndo tunapata child marriage, anaolewa mapema kwa sababu ya kutoroka zile vitu anazopitia pale nyumbani.
Mhm. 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 Ehe.
Unapata tena ameolewa mapema, hajafikisha hata miaka 18, bado anaenda kuteseka pale.
Mhm. Kwanza uchunyola hande abana bara. Kwanza kuna wale watoto ambao unapata hawana wazazi, alafu wanakaa kwa wenyewe, hawawezi wakaongea, wanayapitia tu, wananyamaza. Unapata mwishowe wanachukua hatua ambazo ni mbaya kabisa. Mhm.
Na pia
Mhm.
kama mimi nimepitia let's say gender based violence, sexual violence, na sijaripoti huyu perpetrator mwenye amenidhulumu, high chances ni huyu perpetrator atadhulumu pia mtu mwingine, so ile namba ya victims inaendelea kuongezeka.
Mhm. Ehe. Amekufanyia hivyo. Mhm. Mhm. Ehe. Itaendelea kuongezeka.
So ni vizuri pia tuna open up, tunaongea, tunawaripoti, ndio pia tupunguze number of victims.
Mhm. Mhm. Okay, kwa hivyo yule mwanadada, mwanakaka yule ambaye anatusikiliza asije akafanyiwa hivyo na akaamua kunyamaza.
Yeah, Kimas, niko na another contribution.
Mhm. Ehe.
Mimi niko na, naweza sema ushuhuda.
Mhm.
I have one relative ambayo tuko very close na yeye.
Mhm.
Ni mama.
Mhm.
Sahii ana umri wa miaka 79.
Mhm.
Huyo mama sahii hasikii vizuri.
Ehe.
Huyo mama hatembei vizuri. Huyo mama kila saa ana complain mgongo, mgongo inamuuma.
Mhm.
Sasa nilikuja baadaye kumuuliza, "Auntie, mbona uko hivyo kila saa?" Akaniambia yeye from day one aanze aolewe alikuwa na agatemerwe chikofi.
Ehe.
Chikofi kumatuhano igao sasa igo yahika takwigwa he.
Mhm. Mhm.
You have to shout. Ukitaka kuongea na yeye lazima ushout kabisa.
Mhm. Ehe.
Ingine alikuwa anapigwa mgongo, ukiongeza pia na kujifungua watoto, mgongo unashinda ukimuuma kila saa kila saa.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa I wish after amekuja kwa mafunzo yetu siku moja akasema, "I wish ningejua kitambo kama kungekuwa kuripot kuko ningeripot."
Ehe. Mhm.
Lakini hapo kitambo alikuwa anaambiwa igo musacha nakuhanchire, musacha nakugotema ne wakuhanchire nigo abakungu bagatebiwe.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa hiyo ni nini? Anakuletea magonjwa eti kwa sababu unataka kukeep marriage, unataka kuonyesha unataka kujionyesha kuwa wewe ni mwanamke wa Kikuria.
Mhm. Mm. Mhm.
Uratemwa wengine mpaka wanauliwa. Si tuko na cases nyingi za femicide, wanawake wameuliwa na wengine ni kofi tu pa ameanguka chini ameenda.
Mhm. Ni mingi tu. Mhm. Mhm.
Sasa usiporipot, kama si wewe utauliwa, mtoto wako au hata mtoto wa mtoto wako anaweza enda.
Mhm. Mhm.
Alafu hii ya sexual violence yenye unapataga watoto wadogo wavulana sana sana, hao wenye wako familia zenye ziko na maid ama house girl ama house manager, hivyo ndo anapenda waitwe.
Mm. Mhm.
Unapataga mostly wenye wanawafunza mambo ya ngono, sisemi ni wote, lakini cases nyingi zenye zimekuwa proved ni house managers wanawafunza.
Mm. Mhm.
Sasa unapata huyo mtoto anaendelea Kuna word natafuta ya Kiswahili, defilement kwa Kiswahili, kunajisiwa.
Mhm. Mhm.
Ananajisiwa akiwa mdogo mdogo mdogo. Na wasichana unapata wananajisiwa na wale watu close sana na familia, labda anko, labda tata moke, anko side ya mama, ama mtu tu ameletwa shamba boy analetwa hapo, ule mwenye ako close sana na mtoto unapata ananajisiwa.
Mhm. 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 Ehe. Mhm.
Hao watoto wakiendelea hivyo, baadaye ndio unapata wao ndo wanakuwa perpetrators.
Mhm.
Wao sasa ndo wanakuwa wabaya sugu, unapata wao ndo wanabaka watu, wananajisi watu.
Mhm. Mhm. Ehe.
Ama kama vile William alisema, kama mzazi anapiga mke wake ama anapiga mume wake mbele ya watoto, watoto wanaiga.
Mhm. Mhm.
Wakishaiga, wao sasa watafanya vizuri zaidi ama watakuwa wabaya zaidi hadi kuliko wazazi wao.
Mhm. Mhm. Ehe.
So hii kitu tunafaa tuanze ikiwa tu mkiwa wadogo, unawafunza jinsi ya kuripoti.
Mhm.
Kwa sababu akifika umri kama wangu 30 years, kweli kuna kitu hawezi kosa kujua.
Mhm. Atakuwa amejua vitu mingi tu. Na ni vizuri Liz, umeongea vizuri, lakini hapo kwa kuongezea hapo kwa upande wa wenye umeweza kuzungumzia about akina mama hapo, unajua kuna mzee ako mahali anasema oh oh nigatonge kotoro bakuniano batusaria.
Yes.
Unajua wanasemanga siku zote mwanaume ndiye head of the family, si ndio?
Yes.
Lakini pia labda kwa wanawake pia kuna ile kukua na respect kidogo, heshima idumu, na elewa huyu ni bwanake amuheshimu, so isije ikawa eti oh, nilisikia hata World Vision Eliza akisema hatupaswi kupigwa na hatupaswi kuongeleshwa kitu yoyote, acha tuende tu report. Na mtu kama huyo unaweza ukamwambia nini Eliza, mwanamke kama huyo?
Sijasema watu wakose heshima.
Mhm. Ehe.
Watu aidha akuwe mwanaume ama akuwe mwanamke, wote wakuwe na heshima.
Mhm. Mhm.
Unajua ukitaka kuheshimiwa ni heshimu pia.
Mhm.
Respect is earned, si ndio?
Mhm. Ehe.
So lakini mimi chenye ninakataa kabisa ni mambo ya unyanyasaji, kwa sababu sisi cases nyingi za huku kwetu Kuria unapataga ni wanaume wanapiga wanawake zao, si ni kweli?
Mhm. Mhm. Lakini siku chino hata abasacha baikaro Eliza.
Abasacha baikaro no buhene, lakini hata huko Mabera, mi natoka Mabera, for the first time kuna kesi imekuwa prosecuted, mwanamke amefungwa kwa sababu ya kupiga mwanaume.
Kugamba obohene. Ehe. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hiyo imetoka tokeaje? Kwa sababu huyo mwanaume alienda akaripoti.
Ehe.
Wanawake ndio wanadhulumu wanaume, wanawapiga, lakini wanaume wanaogopa kufanya nini?
Mhm. Kwenda kuripoti pia.
Kuripoti, kwa sababu eti watachekwa, sijui wataona mwanamke amemkalia sijui nini.
Mhm.
Sasa unajua uzuri wa wanawake huwa wanaripoti.
Mhm.
Na mimi sitaki mwanamke aseme eti Liza amekuja hapa ameongea kuhusu kwenda kuripoti na yeye ndo anajaribu anachokoza huyo mwanaume akitaka ampige.
Ehe. Mhm.
Hapana.
Ehe.
Lakini hata kama umechokozwa mwanaume, unafaa uji excuse utoke nje kidogo, uache huyo mwanamke apoe, hasira ipoe, alafu baadaye utafute mtu mwingine awasaidie kusolve hiyo shida yenu ama hiyo shida yenu yenye mnapitia inafanya mnakosana.
Mhm. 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 Kwa hiyo okay, asante sana Eliza, umeongea vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo wanaume msiogope wanga kuimaka haro yesariga, yani risachara ng'anuni nakora inkuba yang'aneno kabisa nimo kigambo lisi nkuya, eh? Hapana. Ili usaidike uwetagenda uriboti na norakoreke noraturibo baitho kora abasacha bano bakweteri chinyanyi chincheru sana kumigigebo chincheru sana chori kunyora omosacha nowakuhura nowagokora kera gento nowahanga ke kila kitu. Alright, labda kwenda kwa Rita dadangu, ungependa kumwambia nini mtu ambaye anaogopa kutoa taarifa kuhusu unyanyasaji?
Kwanza najua hiyo ni kitu yenye watu wengi sana tunapitia, kwa sababu most of the time wale watu wenye wanatunyanyasa ni watu wenye wako very close to us, either ni mtu wa familia ama ni mume wako ama mke wako.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akikunyanyasa mara ya kwanza ama akikupiga mara ya kwanza, kitu itakwambia tu msamehe, hiyo
Mhm.
Niteleze.
aliteleza kidogo.
Aliteleza. Mhm.
But kitu naweza encourage wale watu wenye wanapitia unyanyasaji, hiyo kuripoti hauifanyi tu kwa ajili yako, Unafanya kwa ajili ya watu wengine pia. Kama uko na watoto, for example, wale wa mama wenye wako na watoto na wanapitia dhuluma kwa manyumba zao, high chances are kama hao watoto for example ni wasichana, hata wao wakienda kwa ndoa zao, akipigwa tu mara ya kwanza atajua ah, hii ni kawaida.
Mhm. Mhm.
So wewe kuripoti itasaidia pia mtoto wako kuona pia wewe umekuwa na courage na unaweza speak up. So huyu mtoto pia akipitia unyanyasaji, pia yeye ataongea na ata speak up. So ni high chance sisi wote tupate hiyo courage ya kuongea against gender based violence.
Mhm. Okay, labda kwenda kwa ndugu yangu James. Unajua watoto na vijana, wazazi na vilevile mpaka kwa walezi, wanawezaje kujenga mazingira salama kwa watoto kuripoti unyanyasaji?
Hasa watoto wakati wanapopitia hizi dhuluma, wanafaa wajue mahali pa kuripoti, kwa sababu saa zingine mtoto anaweza kuwa anaogopa kwenda kuripoti pale.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna njia nyingi ambazo anaweza tumia.
Mhm.
Anaweza akapiga hata namba ya 116, hiyo hailipishwi.
Mhm. Mhm.
Akitumia namba kama hiyo ataripoti ile kesi yenye ako nayo, alafu sasa kupitia kwa njia hiyo atasaidika.
Mhm. Mhm.
Pia anaweza enda akaripoti kwa Children Office, kila sub county iko nayo.
Mhm. Mhm.
Huyo mtoto inakuanga pale kwa DC.
Mhm.
So Children Office akienda pale report ataweza kusaidika. Alafu si ati wao wanaogopa.
Mhm.
Kwa njia kama hiyo akisha report, yeye atasaidika na mtu ambaye anamnyanyasa hatapata tena nafasi ya kurudia kumnyanyasa.
Mhm. Mhm. Labda ungependa kuongezea nini hapo William?
Na pia kuna wale wenye wanaogopa labda nikipiga mtu atanisikia sauti yangu.
Mhm. Mhm.
Kuna namba ambazo unaweza text kama 1190, it is free of charge.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, unaweza text na pia wanaweza kusaidia pia.
Mhm.
Ama kwa wale wenye wana undergo kama gender based violence, sana sana watu wakubwa, tunaweza piga hadi 1195, pia inaweza saidia.
Mhm. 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 Mhm.
Na pia niongezee kwamba kila police station iko na gender desk.
Mhm. Mhm.
Gender desk hii ni yenye kwa mfano mtu yote amedhulumiwa, akuwe mtoto akuwe mtu mkubwa, anaweza fika kwa polisi atasaidika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asiogope kwamba nikienda huko watanishika.
Mhm. Mhm.
Hapana. So ni hivyo tujenge mazingira, na pia mzazi zoea mtoto, yani kama CBC inatusaidia mtoto anakuwa na confidence kwamba in case umefanyiwa kitu hata barabarani ama shuleni, speak out, sema, si ukuje useme ndagambe tata lero nantema, maana umezoea anapiga mama ama mama lero nantema, maana anapiga ba.
Mhm. Ehe. Mhm. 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 Ehe. Ehe, anapiga baba.
Yeah, na pia hapo kwa wazazi pia niongezee kwamba abasacha tusomaje tonge gukira ono urang'ento wa nyumba soki ukire mbe ikimwise kiwawara chagambe ang'enteru sasa.
Mhm. Ehe. Mhm. Ukire nyumba. Ehe. Mhm.
Na pia kuongezea hapo,
Ehe.
sana sana kwa watoto.
Mhm.
Watoto sana sana huwa wana spend time mingi sana shuleni na walimu kuliko hata vile wana spend time na wazazi wao.
Mhm.
So kama kuna walimu wenye wanasikiza, tunawaomba watengeneze a safe environment yenye watoto wanaweza feel free kuwaongelesha pia, kwa sababu kuna wale watu wenye ni respectable people kwa community kama mapasta, walimu wenye ukiripoti kwao kama mtoto unajua watakusaidia.
Mhm. Mhm.
Hata kama mi mtoto naogopa mzazi wangu, nikienda kwa mwalimu wangu ninajua na nina hope kwamba atanisaidia.
Mhm.
So sisi kama wanajamii, walimu, majirani za hao watoto, tuweze kukeep hiyo safe environment yenye hao watoto wakipitia dhuluma wanaweza kuja kwetu na wakijua kwamba tutasaidia na tusaidie.
Mhm. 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 Okay, labda Elizabeth Magabe, ukiongezea hapo ambapo Rita ameweza kuongelelea, labda ni ishara zipi ambazo wazazi na walimu wanapaswa kuzingatia ili kutambua mtoto ananyanyaswa?
Yes. Kitu ya kwanza, mtoto asiwahi taka kukuongelesha umwambie, ah, mama acha kwanza baadaye, ama unataka nini, ama unamshautia, hatawahi kukuambia.
Mhm. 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 Mhm.
Kitu ya pili ni kuwafika karibu anytime yenye usiwahi maliza siku kama haufanyi kazi mbali, usiwahi maliza siku kama hujaongea na mtoto wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ni mama, niko na mtoto wa miaka 5 huko nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huwa ninamuuliza kila kitu, akikuja kutoka shuleni namuuliza shule ilikuwa aje, Ni nani amekuchokoza?
Mhm.
Mimi nimemwambia kila kitu including his body parts.
Mhm.
Namwambia daddy, mtu akijaribu kushika hii penis yako ukuje uniambie.
Mhm. Mhm.
Ako very free na mimi.
Mhm.
Mtu akijaribu kukufanyia kitu yenye ufurahia, anashika hapa chini kwa anus, amejua hizo parts.
Mhm. Mhm.
It's 5 years anajua.
Mhm. Mhm.
So in case kama angekuwa msichana pia ningemwambia mtu asiguze matiti yako, asiguze makalio, asiguze matiti, na mtu akiguza ukuje uniambie ama uambie mwalimu.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Mtoto anafaa ambiwe kuanzia 3 years.
Mhm.
Alafu sasa baadaye vile anaendelea ku grow, unamwambia sasa vitu vikubwa vikubwa, lakini mambo ya identification ya private parts anafaa jua akiwa 3 years.
Mhm. Ehe.
Siite eti hii ni dudu.
Mhm.
Siku moja atakuja aseme tu si mama alisema hii ni dudu, kumbe ama anaambia mtu alikuja anakuja na nishika dudu.
Mm.
Sasa mtu anadhani ni dudu ya kutembea, kumbe alikuwa anadhulumiwa.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
So wazazi, walimu, wanakijiji, tukue tu kama kitambo, mtoto akuwe wa jamii.
Mhm. Mhm.
Ama mtu yoyote shida yote anapitia akikuja kukuambia, kuna kitu tunaita confidentiality.
Mhm.
Sio sasa wewe uende uanze kutangaza kama sisi wenye tunafanya community work huwa tunaambiwa sana vitu.
Ehe.
Nakuja naambiwa mimi ukweli, hadi hiyo kesi ya Mabera yenye mwanaume alipigwa na mke wake ni mimi nilimsukuma akaenda akaripoti.
Mhm. Mhm.
Na I was happy vile huyo mwanamke alifungwa na ikakuwa warning, kwa sababu sasa ukweli wanaume wanapitia shida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu ndio maana unaona watu wanaume wengi ndo wanajimaliza, wanajinyonga, wanajidunga visu ama wanajifanyia tu kitu yote ya kujimaliza.
Mhm. Mhm.
Wanawake kwa sababu wanaongea sana, inawasaidia kutoa ile uchungu.
Mhm. Na inaaminika pia sheria zinawazingatia sana.
Yeah.
Zinazingatia wanaume pia.
Mhm. Mhm.
Wanaume ni uoga tu wako nayo. Timas, nitarudia. Wanaume wanaogopa kwenda kuripoti na wanaona aibu kwa sababu wanaume wenzao watawacheka ama wanawake watawadharau, igani akiunagote mwana mokari.
Ah! Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini ukweli wanapitia hiyo dhuluma. Na nilisema dhuluma sio mambo ya kupigwa ama kunini. Pia hii emotional, ile yenye unatusiwa, unakejeliwa, unaambiwa wewe kwanza ni mwanaume gani, wewe sura mbaya, sijui nini, wewe si kama yule wa fulani mwenye anakuja kama amebeba carrier bag, wewe unakujanga tu na tumbo hapa.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo kitu inasumbua mwanamume, anakuwa na stress.
Mhm.
Baadaye unapata siku moja anachukua tu kamba anajinyonga, anasema hata hivyo muntu atahanchire ntatondo muntu atatondoreyo nauni, anaamua anajimaliza.
Sana tena sana. Mhm. Ehe. Jano tokera ndo mukungu hobe narenge yani waniga musacho waya kinyora nge gukinyora yani anamuona tu ni bure tu.
So wanawake, tu appreciate waume zetu, tu appreciate baba zetu, na anytime yenye unaona kabisa uko na hasira unataka kuhero monto onde ama tu nomumenyere nawe kunyumba hayo, jaribu ujirefrain, enda hata ukae mahali hasira ikiisha, alafu sasa muongee.
Mhm. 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 Okay.
Alafu speak out anytime anywhere, speak out.
Mhm.
Jua chief wako, jua balozi, jua children officer in case ni wewe ni mtoto mdogo, na jua police gender desk vile William amesema.
Ehe. Okay, kwa hivyo ipaswi uwe kama mukungu rogototegere sasi gogoso musubato renge kondoa chikagi chimwe tuiguliga si vizuri, si vizuri msikilizaji ukuimoka yani orareng'ane musacha wano musacha wuwonde mutebiga maha musacha orebe bore bamenyere mankera sikwa gucha na keno mankera sikwa bakore keno naragore mokae keno na ninda tuna keno hapana angu kanyani giga bakani bona baigo na bedwa Eliza.
Yes.
Nusumachi igoro ya mang'ana gano kagusumachira abana wagambire kamono nomwana wikimura omwana wemeke 5 nkumusumachira orenge na nkomotorenge burabu kabisa na none haki ya kugambika penis oramaha arakini orache sana sana kama witwe no kuria nkunyore ngiga omonto nkobo harenge sana igaragambia ne soko igiga uni kama omokungu kenda asumachira omwana wane wikimura namotebe ng'ana kameyo oramaha baragambiga hanga getike baragambigiga tamongo toretera gigi chomba hano Baramboga naga abasungu
Yes. Anorabise abana bayomba manyere.
abantu kama bayumbire kere yenyu guku yare bonehe by the way.
Abana bayomba manyere kila gento.
Mhm. Ehe.
Hiyo yenye unaficha, wanajua kila kitu including hii sex education yenye huwa tunaogopa kusema.
Mhm. Mhm.
Unaogopa kusema eti kuna kitu inaitwa sex.
Mhm.
Wanajua.
Mhm.
Sasa wakipata kutoka kwa mtu mwingine itakuwa mbaya, lakini wakiambiwa na wazazi wao ama dada yake mkubwa ama ndugu yake mkubwa anamwelekeza.
Ehe. Mhm.
Ukweli hata mimi sikupata hiyo nikiwa mdogo, kwa sababu wazazi wangu, kwanza mi babangu ni pasta, alikuwa anaogopa sana kuniambia, alikuwa anaogopa, na baadaye ilinidhuru hapo mbele kidogo kabla nimalize shule.
Ehe. Rochembe. Oh. Ehe. Mhm. Mhm.
So the moment ukiwa muoga, unaogopa soko hanga vitiki aibu, itakuja kudhuru, itakuja tu kushika mtoto wako baadaye.
Mhm. Mhm.
So anza mapema, mwambie kuna hii inaitwa penis. Unaweza kosa kuiita kwa Kikuria kwa sababu kwa Kikuria itakaa mbaya.
Mhm. Ita sound vibaya sana.
Lakini kwa sababu hiyo mtoto already ako kwa shule anasoma, anajua eventually atajua penis ni nini, vagina ni nini.
Mhm.
So ukimwambia mapema itamsaidia.
Mhm.
Sasa ikifika sasa amefika 10 years, anza kumwambia kama ni msichana, mwambie kuna time utapata periods.
Iko saidi gani kwa mwili wake? Mhm. Mhm. Mhm.
Na the moment umepata periods, ukianza ku have sex, usiseme ati ukianza kufanya tabia mbaya.
Mhm. Mhm.
Hapana. Tabia mbaya watainterpret ingine. Sema the moment ukianza ku have sex na umeanza kupata periods, utapata nini?
Ehe.
Ujauzito. Na mwanaume mwambie kuna production of sperms zinakuja ukifikia umri fulani.
Mhm. Ehe.
Mambo ya kuficha atajua, na siku hizi mjue kuna TV, kuna masimu, kuna mafriends wenye wamejua zaidi.
Mhm. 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 Mhm.
So akisikia kutoka kwako itamsaidia.
Mhm. Okay.
Na sorry, na pia kuongezea hapo,
Mhm. Ehe.
tunafaa kupea watoto wetu age appropriate sex education.
Mhm.
Yeah.
Sasa huwa tukisema ati hatutaki kufunza watoto about sex ama about mwili yao, na yet sisi wazazi, huyu mtoto akiwa mdogo tunalala na wao kwa kitanda moja.
Mhm. Mhm.
Mkifika kufanya hiyo tendo la ndoa, watoto wanasikia.
Mhm. Mhm.
So hawa watoto
Kwa CBC
wanasikia. So hata wale walimu wa, tuseme walimu wa zile madarasa ndogo ndogo ni PP, hiyo ECD, hao walimu huwa wanaambiwa vitu vingi sana na watoto wao.
Mhm. Mhm. Ehe.
Ndio unapata watoto wanaenda kwa kuchunguliana, wanainuana manguo kuona ati baba alikuwa anafanyia hivi mama.
Mhm. Mhm.
So tunafaa
Hebu lala hivi nikuonyeshe niliona mama akifanya na dadi.
kuwaongelesha, na si ati tunakuambia sasa mzazi ati mtoto ako 5 years unaanza kumwambia kuhusu ngono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapana. Vile tu Liz amesema, tunafaa kuwapea age appropriate sex education.
Mhm. Mhm. Ehe.
Wasichana siku hizi wanaanza hata menstruation at 8 years.
Mhm.
So by 6 years anafaa kuwa anajua kuna wakati utafika nitaanza kuona damu, ninafaa kutumia pads, hivi ndio pads zinakaa.
Mhm. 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 Mhm.
So tunafaa kuwaongelesha, tuwafike karibu.
Vile miaka inaenda napewa maneno mazito mazito. Mhm.
By the time anafika 18 years anajua ni nini inafaa kuhappen, mwili sasa imedevelop.
Mhm. Mhm.
Yeah, so wazazi tunafaa kufika karibu watoto wetu, si ati tunajifanya ni kama haya mambo ni tabia mbaya.
Ehe. Mhm. Turakambike kana kava chumba.
Ndio maana hata unapata siku hizi 8-year old girl wanapata mimba, na ukiangalia historia vizuri, si ati 8-year old girl alinajisiwa akapata hiyo mimba.
Mhm. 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 Ehe.
Unapata ni kitu imekuwa ikiendelea for a while.
Mhm.
So tusiogope, tunafaa kuongelesha watoto wetu.
Mhm.
Yeah.
Ufuate, asante sana. Labda kwenda kwa William my brother.
Yes.
Unajua kuna yule msikilizaji angetaka aweze kujua kwamba vijana wanawezaje kusaidiana katika kupambana na unyanyasaji miongoni mwao au mavijana.
Ni sawa. Ya kwanza tuongee sisi kwa sisi.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano unapata kuna mtu anaitwa survivor.
Mhm.
Survivor huyu ni mtu ambaye alipitia hiki kitendo, alafu tunataka tumuisolate, tunamtenga.
Ehe. Mhm. Mm.
Badala yake inafaa tumlete karibu, tumwambie ndugu yangu, dada yangu, umepitia ile, lakini kesho pia ipo salama, unaweza enda hapa, tunaweza ripoti hapa na hapa na utapata usaidizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cha pili, tunaambiwa kwamba wakati umenajisiwa ama umefanyiwa, kwa mfano kama sana sana yenye wenzangu wameongelea sexual violence, unafaa uripoti chini ya masaa 72 ambapo utasaidika.
Mhm. Ehe.
Kwa mfano ukienda katika kituo cha afya utapewa kitu inaitwa PrEP ama I think so inaitwa PrEP ambayo inakusaidia in case kama huyo mtu alikunajisa alikuwa na tuseme kwa mfano virusi vya ukimwi ama gonjwa lolote, Itakusaidia sana.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini ukitulia upate mimba, Utoke upate magonjwa ya zinaa, ulitulia peke yako ama tulikutenga, ambapo inaitwa stigmatization.
Mhm. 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 Mhm.
Unasema huyu hatumtaki.
Mhm.
Cha pili pia inafaa tufuatilie masomo. Saa hizi kila kitu kiko online.
Mhm.
Wewe kwa mfano umeambiwa tunatumia hizo namba ambayo tumesema 116 1190 1195, lakini tuna assume, unaona.
Mhm. Mhm.
But sisi kama vijana, sisi kwa sisi tukiattend hata trainings, tukifuatilia masomo yetu, kwa mfano about sex education, tutasaidiana sana.
Mhm. Mhm. Yep. Eh. Mhm.
Cha tatu ambacho pia inasababisha sana hii violence sana sana to the girls, unapata wanaogopa kudiscuss about menstruation health.
Mhm. Mhm. Mhm.
Menstruation health ni gani? Ile kwa mfano mtoto anafaa kujua kwamba nikiona damu yangu hapo nimeanza kuwa mtu mkubwa ndio, lakini sijafikia umri wa kufanya tendo la ndoa.
Mhm. Ehe.
Ndio maana linaitwa tendo la ndoa, aliitwa tendo la kila mtu.
Mhm. Mhm. Nditu tendo la bachelor.
Si tendo la bachelor. Sasa inafaa kwamba mtu sababu akiona hii damu alafu hakuwa anaongea na mzazi wake, hakuwa anaongea na mtu ambaye ana trust, anaogopa hata chief, anaogopa hata brother yake ama mama yake, anaenda nje.
Eh. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Mmekutana hapo mtima, si mtu amekwambia hujaiona 50 bob, hujaiona okay, kwa mfano pad moja ni 80 bob mpaka 100 na depend na quality yenye unatumia, lakini hajaipatiwa na mzazi wake.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Ama hata akitaka kutuma mtu, mtu anasema nenda uniletee mkate.
Ehe.
Kuna pad inaitwa mkate kweli?
Imagine na hivyo ndo wanasemanga.
Yaani uniletee ile mkate yetu.
Ndio lete mkate. Mhm.
Sasa ile mkate huwezi kula.
Mhm.
Ile unasema tu enda uniletee pads, enda uniletee always.
Mhm.
Kwa hivyo pia hata hao watoto wetu wadogo, wakati mzazi unasema hivyo pia wataiga kutoka kwako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwamba kama unaweza kwa mfano unaweza discuss kama baba kwenda kwa msichana wake sex education ni nini, mama kwenda kwa kijana yake, kama venye mwenzangu Liza amesema sex education ni nini, atajua hata jinsi ya kuweka hiyo pad.
Mhm. Mhm. Mhm.
Atajua jinsi ya kuprevent wakati imejaa anafaa kutoa aje.
Mhm.
So atazoea hivyo na itamsaidia sana wakati ana grow, hatapata hizi changamoto.
Kwa hivyo abana beigibwe hata wao wajue.
Wamanye.
Beigibwe bange kubiswa abaibuli batagere beko bidho tuni kwitande ngiru sikurumwi atogambere hitere ndingi kwiduka omuntu nacha kuchetanga omugate omukebora. Sasa nilitafuta sana, by the way, ni mtu omugate muha aringi gatare huyu amemera ana magora tomugate analazimisha. Sasa ikabidi imbere kila omuntu ndakuja fanya ninampatia, but kutiga kukua kwangu na nachire kunguliga nizi pads urama.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo nerageniga twigi abana bano labda kidogo tu tupate kutoka kwa wasikilizaji hande bare hando mutegere omuhancho ari ni buruna kahanchire kubulia gusiandaka hanchire kwengerehayo enkagani yao kugutuma mong'orega wa menyo gusa kugotema isimu yao kugotera koramba isimu enoti muhungate imwi inyanye muhungate ibere muhungate noti isatu isano. Acha tuchukue break kidogo. Aya, kwenye laini ya simu, hello.
Hello, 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 Africa.
Karibu sana.
Agamana Samuel kuroke wandu.
Sami.
Nkugotegerera ndi muchatara gonu muye bukungu.
Mhm.
No buhena abana baito nkunyanyasika bare sana.
Ehe.
Kwa ajili hata ya baibuli baito.
Mhm.
Muntu hata kunyora unono mwana omonene omuibuli mwiboye sokuinike omwana oyo ukora na wamang'ana egetendo kebebe.
Mhm.
Nkoma hatore kama boito sachi ba baibuli bankorania toreng'aneyo.
Mhm.
Na hiyo neno nimeiona hata mimi mwenyewe tiga muntu aguntigie.
Ehe.
Na alafu nyori hata omuntu murenge ko familia.
Mhm.
Yori murenge abantu familia ya, lakini yori omuntu mwachitogeso akunyanya asi agotese familia yende kama omuntu familia iyo nyori ngotesa ale familia yo sana.
Ehe.
Eng'ane iyo no buhene ndero ntegere niburiga kumbe hano omuntu aripoti uturibu.
Mhm.
Ewe ni mujadala woyo nkubongesa bana baibagende gutwiba ibaracha baratwiga turamanya zaidi.
Asante sana. Asante sana. Na ito kigoma mutano nogota misimi gokotara kona beno imu imwi isansaba gusa kugutuma mang'ora wamenye imu imwi kenda enoti gusa kama no muntu munene uringe no nogotema vile vile simu gukotara kona beno imu imwi kenda isano ovaita.
Tunaweza tukifundishwa. Alright, msikilizaji, 0718727035 kwenye laini ya simu. Hello. Halo.
Hello, Africa.
Eh,
Nasema Mama Evans Kirale.
karibu sana Mama Evans.
Mimi napongeza mjadala. Hao watu wako poa, waendelee tu vizuri.
Okay. Asante sana, mnapongezwa sana. Maneno iko chonjo kabisa, maneno iko tam tam. Mang'ana mbuya garenge kabisa musacha tacha kumahinkubo gambiga balanse ke debwiga muti aho. Aya, kunga kino tokendre kogota ekisimu kyabo, kunga kino tokendre kogota ekisimu kyabo niga vile vile nenkahanjire tutura kugenderia nenkahanjire tutura kusonga bukure yenkaga tugenderi na mang'ana kande na labda tukimalizia malizia labda tukimalizia malizia ta kwanza togoteno alafu tumalizie malizie. Hello.
Eno Africa Radio.
Hey.
Ndiye mukokoti waraibira.
Mbuye kabisa mbukenu wentamanyire
Mbuya tafuta bageni wa studio.
munasalimiwa.
Yatole.
Tumepokea salamu.
Tuko salama.
Eno oro tunacha na maina wangi tutu.
Ehe.
Ni gure mjadala kuya. Mbuyo bwana tuko patura tuite bana baito ba mama ngana butachora kimubura bu. Bati koko bacha bacha sababu mwana tu bacha bacha. Era ke gende baturu baadaye na magosa gotembe baito gategarengere kama baito. Bono mbuya umwitu wikara na abana obateja tati gweke barakema buri tukuya na urabaiga kabisa urabatebige no nendebe no nindi otherwise tiga bageni babarikiwe
Asante.
bagendezi abana kuyabe.
Alright. Asante sana, asante sana Saina. Labda ningependa tukimalizia malizia, ningependa ama kuna yule msikilizaji angetaka kujua kwamba wajibu wa jamii, viongozi wa dini, wazee na jamii na viongozi wa serikali za mitaa wana jukumu gani katika kupambana na unyanyasaji? Hili linamwendea dadangu Elizabeth Magabi.
Kama nilivyosema, kila mtu ako na wajibu wake.
Ehe.
Lakini sasa kuna wale watu ambao wamekabidhiwa hiyo wajibu kabisa ndio watusaidie, kwa sababu sio kila mtu anaweza saidia.
Ehe.
Kuna children officer, kuna balozi, kuna chief, assistant chief, kuna hadi mashirika kama hii yenye World Vision imetutuma hapa. Huwa wanasaidia sana sana kuhakikisha kuwa mtu amepata haki. Lakini wengine wanaweza sukuma tu kwenda mbele, maybe ifike kwa gender desk. Wanaweza fanya tu kitu inaitwa referral. Na ikishafika hapo sasa wao wananawa mikono. Lakini sasa kuna wale watu ambao wanatakikana labda wao ndo wakuje wakamate yule mwenye amefanya hayo amenyanyasa, mnyanyasaji.
Ehe.
So ni wajibu wa kila kitengo, at least mwenye amepewa hilo jukumu la kulinda haki za watu ama kulinda haki za watoto afanye wajibu wake, kwa sababu kama wanasema justice denied,
Just delayed.
justice delayed is justice denied. Kama mtu amekosa kupata justice ama amechelewa kupata hiyo justice yake, ni kama vile tu hangepata, kwa sababu kama umeshinda ukivuruta kesi yake miaka 3 na labda mtu hata aliuliwa ama mtu alibakwa akapata ujauzito.
Ehe.
Unajua mara nyingi mtu kama umebakwa umepata ujauzito, huyo mtoto unaweza kosa hata kumpenda, si ni kweli?
Ni kweli.
So akipata justice kwa muda huo huo, at least anakuwa na amani, lakini akichelewa inakuwa ngumu sana kwake.
Ehe. Okay. Labda kwa upande mwingine tukimalizia malizia William, kuna yule msikilizaji angetaka kujua kwamba wale watu ambao wanga wanahusika na haya mambo na ya unyanyasaji wanapaswa kufanyiwa nini haswa?
Yes. Cha kwanza tumesema kwamba lazima tukuwe na appropriate information. Kwa mfano kama wewe ndio unaenda kuripoti, lazima ujue hicho kitendo kilifanyika saa ngapi, wapi, Na aliyenyanyaswa anaambiwa asioge ama asitoe hayo mavazi ambayo alivaa.
Ehe.
Juu that's an evidence. So ukitoa hiyo, hata yule mtu ataenda deny kwamba hatukuwa na yeye. Unaona, umeleta hii, mimi nilikuwa na wewe, mbona hizi nguo si zenyewe? So kwanza hao watu kwanza after reporting, sasa ndio tunakuja kwa hizo referral ama njia ambazo tunafaa kufuata ndio kwamba huyu mtu achukuliwa hatua. Maana usipofuata hii hatua, kwa mfano tumesema mtu kama amenyanyaswa anafaa kutoka kwa mfano hata kwa balozi asonge hivyo mpaka kwa chifu, aendelee ama aende kwanza hospitalini, ndio sasa aendelee hivyo mpaka apate justice. Lakini kitu ya muhimu ni kwamba tuongee. After that itachukuliwa hatua kwamba huyu mtu alifanya kitendo fulani na inakuwa proven kwamba hata aliharibu huyo mtoto. Angalia kwa mfano kwamba kwa boys unapata kijana amenyanyaswa kutoka kwa anus, alafu anakaa anatulia. Sasa choo inapita tu, lakini hakusema. Mtoto anakuwa mkubwa, hawezi fanyiwa hata operation. So we end up losing mtu, hata anajinyonga sababu ya stigma. Na pia kitu ya pili, nitasihi wazazi wetu tuache kitu inaitwa kangaroo courts. Kangaroo courts ni gani? Hizi ni zile vitu, kwa mfano mtu amedhulumu, kwa mfano anko ama ndugu yangu amedhulumu, ama mtu aliyo na pesa katika hiyo jamii amedhulumu mtoto, alafu mnatoka mnapita chini, umeripoti kesi wewe, lakini wanapita chini wanasema tufanye haya maneno kinyumbani. Kinyumbani. Kesho na kesho kutwa huyo mtu atakudhulumu wewe, atadhulumu mtoto wa jirani. Unaona? So unarudi hapo unapewa pesa kama 20,000, unatulia. Hiyo inaharibu everything. Kesho na kesho kutwa mtoto wako mwingine labda ni mdogo pia atadhulumi.
Ubona amasenti kwimukira remegate mona ranyare.
Hata mwana ranyahareka akuraga mbiga ndanyora mbe hata tata gose baba batagunjari tiganirwa kahano. So tafadhali, after reporting ndio sasa huyo mtu atachukuliwa hatua, lakini kama huna appropriate information, tafadhali uliza jinsi mtu anafaa kufanya ama upige hizo namba tumesema hapo, utasaidika.
Asante. Alright, na namba zenyewe kwa kutuma, kuweza kupiga namba wa mlembo kwamba ni 116, kutuma ujumbe mfupi ni 1190, kupiga kwa mtu mzima ni 1195, msikilizaji. Na labda tukimalizia kwa hitimisho, tukimalizia malizia, jambo la mwisho kabisa ambalo mngeweza kuongea ama tukimalizia kabisa, jambo la mwisho kabisa ambalo mungependa kuliongezea kwa yote ambayo tumeweza kuyazungumzia siku hii ya leo, labda una jambo la mwisho kabisa Eliza, tukimalizia.
Ya, mimi niko na jambo moja na kila msikilizaji ambao ananisikiza, nigaba muri uweke buri wikai hayo wewe ni perpetrator, nuwe ugutema omokari ama nuwe ugutema omosacha, nuwe ugutema abana mpaka kiasi ya kuwaumiza, nuwe ukuhira omwana uramulazimisha igosarwa, ama nilitangulia kusema hiyo ni sexual violence. Nuwe ukunyanyasa abana uchenchera hano banyorora labda urabang'enire ni shilingi 50 uyo obabaka, ama urabaka abantu bano hata barenge kukoye miaka 18 kuyiguru, kwa sababu tunaonaga hadi abachuru nkuhabo barichinda bona ni ching'ombe chiko baha kweli. Hiyo ni ubakaji, kwa sababu huyo ni mtu mwenye hajielewi, si ndio?
Chinaingi.
Huyo hawezi peana consent.
Hande arambukire haro Kenya nenda asire isano
Ehe. So uniniga nari gutunamba sihiga mbage yiga bamuri baitu.
si abasaji.
Acha tuache mambo ya unyanyasaji. Na pia wanawake, najua sisi tunaongeaga sana. Sometimes hii kinywa chetu kinafanya tunakosana na waume zetu.
Kabisa.
Tupunguze, tupunguze na ujue hautawahi kuwa na nguvu kama mwanaume.
Okay.
Anaweza kukuumiza. Alafu wanaume, protect watoto wetu. Usikuwe unaogopa kumnunulia pads, unasema mkate. Mtoto ataenda apate mwanaume hapo nje mwenye atamfunza hadi kutumia pads, na huyo ndo atatrust. Hata kutrust wewe tu ile ya kuogopa eti watu wataona aje mimi naenda kununua pads. Mimi nilinunuliwa pads na baba yangu nikiingia form 1 na sijawahi sahau.
Okay.
Asante.
Alright, labda tusikize kutoka kwa huyu msikilizaji. Hello. Pole sana, pole sana, pole sana. Tukimalizia malizia tukiendelea.
Asante. Mi ningependa kusema kwamba familia, baba na mama, nyinyi ndio mnajua watoto wenu. So nyinyi ndio mtajua vile mnaongelesha watoto wenu, ni lugha gani mtatumia, ni approach gani mtatumia kufunza watoto the appropriate sexual education.
Okay.
Na pia kitu kingine, huwa kwa society tumezoea sana kulaumu hawa victims wa wa gender based violence. Kwa mfano kama msichana akibakwa ama akidhulumiwa, tunaanza kusema ati huyu msichana alikuwa amevaa aje akipita kwa wanaume. So kuna kitu kinaitwa consent. Kama mtu hajakupea consent ya kushika mwili wake ama kumfanyia kitu chochote, then wewe hauna haki ya kufanya vitu za unafikiria kufanya. So tuache kulaumu hawa victims na tukuwe na ile mentality ya ku respect each and everyone's, or to respect kila mtu na mili yao. Asante.
Kila mtu akae na mwili wake. Ukiona ni mtamu, jenge peke yako. Yes, nani James.
Mimi kwa kumalizia nitasema hivi, wazazi, walimu, wale ambao tuko karibu na guardians, wale wenye tuko na watoto, tupende sana observe their changes. Kama unaona mtoto amebadilika behavior, amedrop, class alikuwa anafahamu vizuri, ameanza kwenda chini, ili unaona ako na bruises, amepigwa labda, lazima ufike karibu umuulize ni nini, nani alikuchapa, labda amedhulumiwa na haujui. Mimi ningependa kusema hivyo, ukiona changes kwa mtoto ufike karibu na ujue ni nini shida. Asante.
Okay, asante sana. Yes, William.
Asanti. Mi nitakuwa na maneno kama mawili. Cha kwanza, kuna wale watu ambao wameachwa, wale wa disability, wale ambao wana ulemavu fulani.
Ulemavu, he.
Tunajaribu kuwaficha sana. Tafadhali usifiche. Huyo mtoto pia ako na haki ya kwenda shuleni, ako na haki hata ya kununuliwa kama hata ni hiyo pad, mnunulie na mfike karibu, at least afeel kwamba kuna mtu ananipenda. Kitu cha pili pia, tutigetonge kuroka abana baitu gichisese. Mano sese kuiborere sese yende.
Matango.
Angare noni ngure tubire. At least ukiita mtoto engineer, Doctor.
Pilot.
Mona lakini aramanyike doctor nkyagokora. So asante.
Sasa kubekera abandi matango ni omurati tabekera mwana pilot. Ngasoro mwana kumaenegera bye bye okay goko. Mburuskulu ni karamora na koraki ndagegendia. Labda mfikishe salamu. Kuna wale ambao mliambiwa kwamba kuika pia tafadhali sana nekahanchere onkerie one.
Sawa. Mimi naanzia familia yangu na babangu anaitwa Pastor Thomas Magabe kutoka Ngisiru. Hata huyo aliyopiga hapo anaitwa Sainani, anko yangu, so namsalimia pia. Mamangu Rebecca, my brothers and sisters, marafiki zangu wote, CVA members wa kutoka Mabera, Kuria West, Timaru na Kuria East na our partners wa World Vision wote nawasalimia na tuendelee kulinda haki za watoto. Asante.
Asante. Karibu sana Rita.
Asante. Mi ningependa kusalimia mamangu anaitwa Ann Boke na members wote wa Kuria East Social Accountability Network na rafiki yangu aliniambia nimsalimie anaitwa Emmanuel Mwita HSC. Asante.
Okay. Asante sana. Karibu sana my brother.
Yes, asante. Mi pia ningependa kusalimia watu wote wa Ntimaru, hasa hasa pale sehemu za Kuitembe tuko bado na shida pale. Nawapa pole wale walipoteza mpendo wao. Na pia ningependa kusalimia Ntimaru Social Accountability Network na network zote ambazo ziko across Kuria. Tunawapenda. Our partners pia tusiwezi wasahau. Mungu awasaidie. Tuendelee kufanya kazi hii ya watoto. Asante.
Okay. Lakini kuna kitu moja tumesahau. Kuna mtu amevuta mahali mdomo. Kuna mtu amevuta mahali mdomo. Na ana imagine venye anakupigia pasi.
Labda
Kuna mtu ama labda
Yes, familia yangu, mke wangu na watoto wako shuleni saa hizi.
Okay.
Yeah, lakini nawapenda. Pia babangu pia ni pastor. Alikuwa ameniambia atafollow kwa online. Anaitwa Joseph Chacha, lakini ako pale Nairobi kwa sasa.
Alright, asante sana. Hivyo sasa unajua sasa at least amejificha. Yes, karibu sana William.
Yes, asante. Kwanza sasa nianze na hapa. Bro Willy Timas.
Asante sana.
Cha pili na inimwendea babangu mzazi, anaitwa Mr. Joseph Mwita Maono. Yeah, he's a farmer. So namshukuru kwa hiyo kazi mpaka hapa nimefika. Cha tatu pia inaenda familia yangu, my lovely wife, Jen Range na my young siblings. Yeah. Na pia my one son anaitwa Engineer Favor kwa shule.
Engineer.
Na my daughter anaitwa Dr. Kimberly. I think though hajaanza kusikiliza, lakini one day nitamleta. So nashukuru pia Kuria West Social Accountability Network na all our sister and brother accountability networks across Kuria. Na pia nashukuru pia World Vision kwa kuchukua nafasi na all the resources tumeeducate mpaka tumefika hapa, na kila mtu wote watu wonse bakuria nasema ni asante na Mungu awabariki.
Asante sana. Na vilevile ningependa kusoma hapa ujumbe mfupi kwa wale watu ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ukienda pale Facebook, wapi pale, uweze kusearch pale Pure Africa Radio stroke TV 88.7, utakuwa ukitupata pale. Naona huyu anajiita Paul Johnson da, tuko ndani na pia mjadala huo uko poa, niko Hispania. Asante sana. Anajiita Chano Momuncha Kendage, si tunawapata vizuri sana. Hongera sana kwa World Vision, wana mazungumzo mazuri sana. Asante sana. Huyu anajiita Tobias Chacha. Tobias Chacha anasema kwamba Tobias anawapata loud kabisa. Huyu anajiita Mururi Junior Juniors anasema great following from Kugirigiri Junction. Huyu anajiita Peter Keboye anasema okay, tuko pamoja. Pastor Samuel Marwa, great following from Nairobi. Asante sana my brother Pastor Samuel Marwa, na rafiki yangu sana pia. I'm watching, anajiita Njeri Eunice, I'm watching from 001. Salimia familia ya Kurate Sinda wote. Asanteni sana. Kwa hivyo niseme mmefanya vizuri kufika ndani ya Pure Africa Radio.
Asante.
Karibuni sana tena sana.
Asante.
Na siku nyingine jamani, mjisikie huru. Hapa ndo ndani ya Pure Africa Radio, kwa ambao ndo ilikuwa mara yenu ya kwanza kabisa kuingia hapa ndani, mnaweza enda muhadithie pale nje venye huku kunakaa vizuri, tuko na kiti ya mguu moja.